Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Mungu awabariki sana. Ni siku nyingine tumekutana. Naitwa Prophet Madaraka. Leo ningependa nigusie hiki kitu kwa vijana wa kike, vijana wa kiume. Unajua hawa watu ndio familia zinazokuja na ndio maisha wanayaanza. Sisi vijana ndio maisha tunayaanza, na katika hawa watu wawili zinatengenezeka familia kati ya mwanamke na mwanamume. Sasa kumekuwa na kawaida kwa Wakristo, yaani kitu kimeingia ndani ya Kristo, yaani ndani ya mwili wa Kristo, maana yake ndani ya kanisa, kwamba naweza nikawa na mtu niko naye kwenye mahusiano, yaani mnashare mwili, mnaishi pamoja, lakini hamjafunga ndoa, lakini mnaishi, mpo, hakuna, hamsikii dhambi ndani yenu, mpo. Kwamba uchumba ndani ya Kristo ni upi? Uchumba ndani ya Kristo ni ule wenye misingi na mipaka katika nyinyi wawili. Kuishi pamoja na kukutana kimwili, huo sio uchumba. Kama hamjaoana mnafanya uasherati. Kwa hiyo kama unataka misingi na sheria za Mungu zienende sawasawa, utimize vyote, kuwa na subira. Nyinyi kuongea na kuwasiliana si vibaya, si vibaya, lakini kukutana na kushare mwili na kuitenda matendo ya ndoa, hiyo ni dhambi. Na hiki kitu kinamkasirisha Mungu sana, na watu sema wameliona kama ni swala la kawaida, lakini ukweli ni kwamba hiki kitu kinamkasirisha sana Mungu, kwa sababu sheria na misingi iliyowekwa ndani ya Biblia, hata kama ni agano la kale, ni maagano agano nalo lisema kwamba alikuwa ni la zamani, lakini Biblia ni ile ile, neno la Mungu halitopita kamwe. Kwa hiyo kama neno la Mungu halitopita, misingi iliyowekwa zamani ndio misingi ile inayotumika hata sasa hivi. Biblia ni kama tafsiri ya maisha ya mwanadamu yanavyotakiwa kuishi ndani ya Kristo, yaani ndani ya Mungu. Unatakiwa uishije ukiwa tayari umeshampokea Mungu ndani ya Kristo, unatakiwa uweje? Kwa hiyo kama nyinyi mnamwacha Mungu anayotakiwa kuwabariki nyinyi vijana, sasa ni nani atakayewaungamanisha nyinyi kuwa mke na mume wakati mnamkasirisha, mnamuuzi, hata kama aliwapangia mwishi pamoja? Ndio maana unakuta mmechukuana nyinyi kwa nyinyi, lakini mambo yanakuwa magumu, inatokea matukio ya uuaji. Kwa sababu gani? Dhambi inazungumza ndani yenu. Kwa hiyo misingi na taratibu katika uchumba ndani ya Kristo zifuatwe kama inavyotakiwa. Acheni kumuona Mungu ni kama tu ni kitu ambayo, yani acheni kumuona Mungu ni kama hahusiki nayo mambo. Ni Mungu ndio alowaumba nyinyi, ndio anaowashughulikia. Mnavyoamua kuchukua maamuzi ya nyinyi wawili kubebana bebana ovyo,